Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbaba rasulillah, ikiwa bado tunaendelea kuelezana fadhila na faida mbalimbali ambazo zinapatikana katika swala za kila siku. Leo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala tuingie katika swala inayoswaliwa siku ya Jumatatu. Hadithi imetoka kwa an Ubay ibn Abdullah ibn Jabir radhiyallahu ta'ala anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man salla yawma al-ithnaini, mtu yoyote atakayeswali siku ya Jumatatu, wakati nahar, ukaswali swala hii wakati wa mchana, rakaataini, ukaswali rakaa mbili siku ya Jumatatu wakati wa mchana, yaqra'u fi kulli rak'ati fatihatal kitab marratan wa ayatul kursiyya marratan wa qul huwallahu ahad marratan wal mu'awwadhataini marratan marratan. Mtume anasema siku ya Jumatatu ukiswali rakaa mbili wakati wa mchana, kila rakaa ukasoma alhamdu mara moja, kisha ukasoma ayatul kursi mara moja, kisha ukasoma qul huwallahu ahad mara moja, na ukasoma qul a'udhu birabbil falaq mara moja, na qul a'udhu birabbin nas mara moja. Kila rakaa ukasoma hizo, alhamdu moja, ayatul kursi moja, qul huwallahu ahad moja, qul a'udhu birabbil falaq moja, qul a'udhu birabbin nas mara moja. Fa idha sallama, utakapotoa salamu kwenye rakaa mbili hizo, istaghfara Allahu asharata marra, ukimuomba Mwenyezi Mungu msamaha mara 10, ukisema astaghfirullah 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 mara 10 baada ya kutoa salamu. Wa salla ala nabiy sallallahu alaihi wasallam ashara marra, kisha ukamswalia mtume mara 10 siku ya Jumatatu baada ya swala hiyo, basi mtume anasema ghafara Allahu lahu dhunubahu kullah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe madhambi yako yote yaliyopita. Ukiswali swala hii siku ya Jumatatu, ukifuata kama hivi nilivyokuelekeza, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe madhambi yako yote yaliyopita. Kesho ni siku ya Jumatatu, fanya hivyo ndugu yangu Muislamu, ili usamehewe madhambi yako na Allah, hasa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Usiache kufuatilia darasa zangu, usiache kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.